TV. We make it happen.
Ah, musikate baba. Kumbe ni wewe brother.
Ni poa bana.
Musikate, tuko na msanii wetu hapa maarufu sana.
KASACO TV. We make it happen.
Gharama main kabisa behind the camera, behind MIC naitwa official Roykan _255 hapa ni KASACO TV. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe na kuturn on notification ili kupata update zetu zote kila siku inaitwa leo. Nipo na ndugu yangu mmoja hapa ambaye ukimwangalia utajua ni jamaa ambaye katoka Marekani au washikaji fulani hivi wa South Africa. Kuna kundi fulani amenikumbusha kundi fulani la watu walikuwa wanajiita Pawan. Kama utakuwa unakumbuka wa kipindi hicho. Kuna jamaa alikuwa na nywele zake za aina hii. Wewe inakuwaje?
Fresh.
Kawaida.
Kama kawa.
Wewe unahusika na washikaji wa Pawani au mimi ndo nimefananisha tu tofauti?
Naona kama umefananisha kabisa.
Hivi hiyo style kichwani inaitwaje?
Si rasi tu hizi. Naweka rasi afu nazikunja kama nani hivi, kama nazikunja kunja kama nani, naweza kusema kama matumbo tumbo hivi fulani hivi ya.
Au hiyo style ndio inaitwa tumboni yani?
Sio tumboni kama yani ni kama inafananisha sio yenyewe. Yeah.
Okay, kwa wasio kufahamu anakuhitaji labda.
Ya, kwa majina mimi naitwa Africano Melody Zimba Boy. Ya, hayo ndo majina yangu kabisa. Yeah.
Mbona Zimba Boy sasa hiyo imekuwa vipi?
Hiyo Zimba Boy ni ya kabila yangu mimi. Kwani mimi ni Mzimba ndo maana nikajiita Zimba Boy.
Unawakilisha.
Yeah.
Ni sawa.
So unajua?
Hiyo hapo tamu sana. Wewe kama wewe unajihusisha vipi na shughuli hizi za kijamii? Wewe unafanya nini?
Ya, mimi nafanya mziki na mziki ndo ambao naujihusisha nao kabisa. Yeah.
Kwa nini ulichagua mziki na sio kazi nyingine?
Ya, mimi sio kama nimechagua, ni kipaji ambacho nilizaliwa nacho kwanza.
Mungu kakutuma.
Ndo maana nakifanya. Yeah.
Mungu akutuma uje kufanya.
Yeah. Unajua kipaji ni kile cha kuzaliwa nacho kwanza. Alafu mambo mengine ni hivyo. Ila ni kipaji ambacho nilizaliwa nacho na ndo maana ninakifanya. Ya, ndo hivyo.
Ikitokea kwamba kuna mtu anataka kukutafuta, anakutafuta vipi sasa wewe kama anakukuta wapi?
Ya, wa kunitafuta mimi kwa katika kazi yangu atafuta kwenye Damu Moja Classic, yani akitafuta kwenye Damu Moja Classic kwenye Tibe ataniona mimi. Yeah.
Inakuwaje?
Ah, musikate baba. Kumbe ni wewe brother.
Ni poa bana.
Ewa, musikate, tuko na msanii wetu hapa maarufu sana. Ewa, sisi tunakubali sana katika Damu Moja Classic.
Classic. Poa, haina noma, haina noma.
Sisi tunamkubali sana.
Kweli.
Poa poa.
Tunawajua kwenye bendi yao kama watu tatu, ila walikuwa nne zamani, wakatoa mmoja alienda tofauti sana na bendi. So unajua katika mziki kuna vipengele.
Kweli.
Bwana jamani, kama katika mziki usifanye hivyo, usifanye hivyo, ukienda tofauti lazima tukutoe.
Yeah, tunakuremove mapema bana.
Sasa yule jamaa walimtoa sana.
Haya, poa poa, haina noma, haina noma, haina noma, haina noma.
Sisi ndo ambao sisi tunawasupport sana hao, ni kama vile kaka zetu.
Yeah, kweli.
Tunasupport kwenye mziki, wanafanya vizuri, ila si unajua kutoboa ndo hivyo. Lazima mdogo mdogo mpaka mtainuka tu. Bwana, pick up sana, endelea na kazi.
Haya, poa. Poa, haina noma. Asante, tunashukuru.
Sisi tunakusupport kwa maendeleo yako.
Haina noma. Asante tena.
Asante.
Poa poa.
Sikupingi au vipi?
Sure. Ah, tupo.
Kweli, asante sana. Hivi poa poa kaka.
Endelea na kazi bwana.
Watu wa aina hii umekuwa ukikutana nao mara ngapi kwa siku?
Mara nyingi sana waga nakutana na watu kama nao. Afu unajua kazi ni shabiki. Na kazi bila support sio kazi. Unaona ukifanya kazi na una support hapo ujue hapo kuna njia hapo. Yeah.
Unahisi hii inatokana na nini? Inatokana na ukubwa wako wewe binafsi au ukubwa wa kundi?
Yeah, hii inatokana kwanza na ukua kwangu na wakundi pia. Najua mara nisingekuwa kwenye kundi, nisingekuwa hivi. Nisingekuwa kama nilivyo mimi, wala nisingeingia kwenye kundi. Yeah, inatokana na mimi kwanza pia na kwenye kundi. Yeah.
Ametusanua kwamba kuna mmoja ambaye mlimtoa bana, amekuwa na mambo ya giza giza mkamtoka. Ile alifanya nini?
Hapana, si unajua. Yeah, yale amefichua ambayo tulikuwa tunaficha na haikuwa budi ya kuongelea na haina budi ya kuiongelea sababu hatupo naye tena. Yaani hiyo haina msho kabisa lolote ya kumuongelea yule jamaa hapo ambaye alimgusia hapo. Yeah.
Ni kwamba alikuwa hajui kuimba au
Sio kama ile ambaye alikuwa hajui kuimba. Yeye anajua, lakini kuna vitu fulani ambao alivyo ya sio topa nidhamu, vitu ambavyo alivyovifanya ambao haikupendeza kundi na ndio maana tukaamua tumtenge kwanza.
utovu wa nidhamu?
Yeah, ndio hivyo.
Okay, sawa.
Yeah.
Tuna ratiba ya kuongeza msanii mwingine kwenye Damu Moja.
Ya, hilo sio mbaya, ni nzuri lakini naye akuwe kama Damu Moja Classic. Sababu Damu Moja Classic tuko kimoja, tunapatana, tunaelewana, tukifanya hivi tufanye kitu kimoja tu. Ndio maana Damu Moja Classic tukue pamoja. Ya. Akiwa kama sisi haya tunaenda. Oh.
Vigezo vya kufanya vya mtu awe miongoni mwenu, anatakiwa awe na nini na nini na nini na nini?
Cha kwanza ni kuelewana kwanza. Sababu tunaishi kama ndugu na pia ni ndugu. Yaani tukielewana hakuna kitu ambacho kitaharibika. Yeah. Yaani tukielewana naye poa. Sababu sisi watatu hapa tuliobakia tunaelewana. Yaani tujue changamoto ya huyu ni changamoto yangu, ni changamoto ya mwingine. Furaha yao ni furaha yangu, ni furaha ya mwingine. Ya hapo hivyo tunaenda.
Kweli.
Yeah.
Kwa nyinyi mnaishi hivyo, jamii inayowazunguka vipi? Haiwachukulii kama wahuni na nini na vitu kama hizo?
Sisi wauni wanatuchukulia kama poa tu. Yaani tuchukulia poa. Yeah.
Kweli.
Yeah.
Hiyo inaonyesha namna gani vipi jamii imewapokea kwa ukubwa. As I can see hapa jamaa alivyofika hapa na nini, ameonyesha vibe fulani hivi, anaonyesha anapenda, anatamani kuona mnaendelea kufanya. Mmejiandaa vipi sasa na mashabiki wa aina hii?
Unajua cha kwanza msanii sio kujimimi, msanii sio kujipenda. Maana ukijipenda katika kazi ya muziki utafeli tu. Sisi tunajiweka watu simple kwenye watu wengine. Yaani tunaona kama ni watu kama wengine. Sio kama ukiwa msanii ukiwa na brand afu ujiweke huko juu hapo hivyo hata shabiki mwenyewe atakuchukia yani. Yaani mambo kama hayo.
Okay.
Yeah.
Asante. Una chochote cha kuambia wanaotutazama labda kabla hatujamalizia?
Ya, mimi ninachopenda kusema kwanza namshukuru Boss Samuel Ismail Idao na Fidel Franki. Ya, hao ndo ambao watu wanafanya sisi tuwe hivi na tukue Damu Moja Classic. Maana tulifika huko kambini kutoka DRC, tulifika huko kambini lakini tulikaa kimya zaidi sana, lakini wenyewe wakaona kwamba da I say kuna watu fulani ambao walisikiza vipaji vyetu fulani sehemu fulani fulani, wakaona kwamba atuchukue tufanye kazi, tukaamua kufanya nao kazi na wanatuweka hivi na ndio maana sisi tunasikilika Damu Moja Classic. Yeah. Cha pili hivi tunahitaji kwa mashabiki, unajua sisi tunakuja mtupokee kama wengine, kama wasanii wengine hapa. Ya, kusiwe na longolongo wote yule, sisi hatujaja kwa ugomvi hapana, tunakuja tufanye kazi na tusapotiane, na kazi ni shabiki, na kazi bila shabiki hiyo sio kazi. Ya, unakifanya kazi uko na shabiki hapo kuna njia. Ya.
Kweli. Mimi niseme asante sana kwa muda wako, imekuwa pleasure sana kuwa na wewe. Asante pia kwa wewe ambaye umekuwa ukituangalia tangu tulipoanza mpaka hapa tulipofikia. Asante pia kwa wewe ambaye tumesha subscribe YouTube channel yetu na kuturn on notification ili kupata update zetu zote kila siku. Asante mingi sana kwa ambaye unaendelea kutufuatilia kila siku inayoitwa leo. Tunafanya hivi kwa ajili yako. Hii hapa One Love.
Kasaco TV. We make it happen.